Tunafahamu Mafia ni kisiwa kinategemea usafiri wa maji na usafiri wa anga. Sasa kwa jiografia yake ilivyo na miundombinu upande wa maji, chombo kinapofika lazima kisimame sehemu ile ambapo kuna tishari, abiria wanateremka na kuingia katika daraja sasa la kuja nchi kavu. Sasa kutokana na upepo ule, tishari lile lilisukumwa na maji likajigonga katika mwamba au sehemu ambayo ni ngumu, likapasuka na minyororo ile ikakatika, likasukuma na maji, akili ikawa linaingiza maji na kuanza kuzama. Kwa hiyo halikuweza tena kutumika kama ambavyo tunaona nyuma yangu hapa. Kwa hiyo hali hii imeleta changamoto kubwa, pamoja na changamoto kwa wanaotoka hapa kwenda Nyamisati na abiria wanaotoka Nyamisati, kituo cha bandari ya Nyamisati kuja Mafia. Sasa kwetu sisi, kwa serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kipaumbele chake ni kutatua kero za wananchi na kuboresha maisha ya wananchi, sisi wasaidizi wake tumekuja hapa kuhakikisha kwa kweli tatizo hili linatatuliwa mara moja na hali ya usafiri inarudi katika hali yake ya kawaida. Tumekagua, tumeona tishari limepata madhara, tumewasiliana na wenzetu wa bandari, mamlaka bandari ambao ndio wenye tishari hilo. Bahati nzuri wameshachukua jitihada, kwa sababu ni kama siku ya nne sasa, vifaa vimeingia, mafundi wamefika, na kesho asubuhi watafanya tathmini na kuanza matengenezo ya tishari hili, baadaye lirudishwe na usafiri urudi katika hali ya kawaida. Kwa mimi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa alionao kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kama inavyokusudiwa, lakini imewaagiza wataalamu wa mamlaka ya bandari kesho asubuhi wafanye assessment na waniambie ni lini kazi hii itakamilika na huduma itarudi kama kawaida. Sintaondoka Mafia kesho hiyo, natarajia baada ya ziara yangu, lakini lazima niwe nimeshajua litakamilika lini. Na tunaangalia kazi hii kwa kweli, wakiifanya usiku na mchana, ni kazi ambayo naamini haitachukua muda mrefu. Niwaombe tu wakazi wa Mafia wawe na subira.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.